Eneo hili ni eneo la kihistoria, tumerithishwa, tunatakiwa tulitunze vizuri, tulitangaze vizuri, na sisi turithishe vizazi vyetu vinavyokuja. Lengo la ziara yangu, wazee wangu wa Mtwara Mikindani, ni kuja kuona urithi ambao tumeachiwa na wakoloni, pamoja na kuwa hazikuwa kumbukumbu nzuri, lakini sisi ni maeneo ambayo tuna kumbukumbu ya wazee wetu waliwahi kuishi hapa, waliwahi kukutana na kadhia mbalimbali ikiwemo mambo ya utumwa. Lakini tukiwa na historia hizi, basi vizazi vinavyokuja navyo vijue kwamba mababu zao walitokea wapi, wakaenda wapi na walipitia hapa hapa. Lakini tunapaswa sasa maeneo haya kuyahifadhi vizuri, na bahati nzuri wizara yetu inahifadhi, inatunza, halafu sasa tunaendeleza utalii. Huwezi kupata mtalii kama eneo hilo hujaliweka vizuri. Hata unapochumbia mwanamke lazima umkute yuko vizuri. Sasa na sisi tunawahitaji watalii, tunahitaji wageni wengi wafike mahali hapa. Bila ya kuyaweka maeneo haya vizuri, kuyarekebisha pale ambapo yameharibika, basi hata watoto wetu tunaowazaa vitukuu watakosa hii historia nzuri ambayo kwa namna moja au nyingine inachangia uchumi wa taifa. Lakini pia kupitia eneo hili tunatamani sana hata wenyeji waweze kufaidika na historia hii iliyoko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutarajie mambo makubwa. Wizara ya Maliasili na Utalii inatarajia kufanya mambo makubwa katika eneo hili, na ukizingatia Mtwara tuna bandari na mambo mengine yote, na wageni wengi wanafika hapa, lakini bado historia hii hatujaiweka vizuri. Sasa Wizara ya Maliasili na Utalii inataka eneo hili lifahamike Tanzania yote, lakini na kwa mataifa mengine yote. Mataifa ambayo yaliwahi kufika hapa, iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, lazima yafahamu kwamba kuna Mtwara Mikindani.
Mapato. Niombe kwa wawekezaji wote, fursa Mtwara za kuwekeza ni nyingi mno. Serikali ya sita imeweka mazingira mazuri, na kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametazama Mtwara. Mheshimiwa Naibu Waziri, niwaambie tu kwa ufupi kwamba Mheshimiwa na Rais ametenga fedha na amesharuhusu kwamba bandari ya Mtwara itumike kwa bilioni 157.8. Bandari iko tayari na tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameweza kuleta. Lakini kipekee ametenga bilioni 16 ambazo zimetengenezwa hospitali ya kanda ya kusini ambayo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi anaisimamia vizuri sana kupitia shirika lake la nyumba la Tanzania. Tunawapongeza sana. Hilo jengo tutaenda kuliona Mheshimiwa Naibu Waziri. Kanda ya kusini halipo, lakini ndio hospitali ya kanda ya kusini wanasomea ni awamu ya kwanza. Sasa awamu zingine zikija itakuwaje hatufahamu, lakini liko Mikindani. Haikuwa bahati mbaya hilo jengo likaletwa hapa Mikindani, ingeweza kupelekwa sehemu nyingine. Hii inaonyesha kwamba Mikindani ni sehemu muhimu, sehemu ya kipekee. Lakini hatujaishia kwenye hizo sehemu mbili, kuna uwanja wa ndege unajengwa bilioni 50.3, kuna barabara kutoka mji, barabara ya uchumi bilioni 89, na mji wa Mikindani na Mtwara nzima imebadilika. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kasi na nguvu hii, miundombinu wezeshi ambayo imeshakuwa tayari itavutia watu kuja kuwekeza zaidi na kuboresha utalii wa Mtwara na kuwa chanzo cha mapato katika maeneo.